Yule mzee alikwenda na mtoto wake makaburini, akamuuliza, mwanangu, hebu tazama hapa makaburini kuna nini kumeandikwa? Akamwambia hakuandikwa chochote, hakuna ubao wote umeandikwa, hakuna. Hebu angalia, hakuna ubao kumeandikwa hapa kwa matajiri? Akamwambia la. Hakuna ubao kumeandikwa hapa kwa maskini? La. Hakuna ubao kumeandikwa hapa kwa wagonjwa? La. Hakuna ubao kumeandikwa hapa kwa watoto wadogo? La. Hakuna ubao kumeandikwa hapa kwa wasokuwa na kazi? La. Hakuna ubao kumeandikwa hapa. Oh, mwanangu, basi elewa, fanya ya ibada, ujue makaburi hayachagui, hayabagui, hayana kwamba ati hapa kwa wavao suti na hapa wavao hami, hakuna hapa kwa prison, wala hapa kwa rais, wote waja hapa. Hakuna hapa kwa watu wazima. Ushaona wewe hapa, ushajua kwamba makaburi, makaburi gani? Makaburi ya wazee tu wale walikuja hapa wote, hupokea wote hapa, yana hamu kila aina huja hapa. Hapa ndiyo ngama hii. Waswahili hukwambia mwenda tezi na omo marejewa, hii ndiyo ngama. Hana budi mtu atarudi hapa, lakini atarudi vipi? Leo sisi tunao baadhi ya vijana walisafiri wakaenda nje. Waswahili hukwambia watu watama kwao kwa shida za kilimwengu, lakini kuna wengine wamerudi wakaonekana, kaambia mashallah, angalia fulani, wazee wao walimsafirisha, amekwenda huko amefanya kazi, sasa amekuya, amewanunulia nyumba, amewanunulia gari, amewaeka maisha mazuri. Kuna wengine waambia afadhali kama alimwata hapa hapa, limpeka huko kiasi cha karai, imerudi hapa kiasi cha rojo, hafai peni. Hawakuna hao, mezidi kuwa mlanisi. Afadhali alipokuwa hapa angalau yeye tikiti pia ya kutoka huko umetumiwa na wazazi. Ndio wengi katika sisi tusipotanabahi tutarudi akhira namna hiyo. Usitaki kuwapa mfano wa wafanyao kazi walioko nde, nataka kuwapa mfano sisi tuko nde ya akhira, vipi tutarudi? Na wale walikuya wakawafanyia maslahi wazee wao, wewe hujifanyii maslahi yako wewe ya akhira. Faman kana yarju liqaa rabb, yule atakaye anayefurahi kukutana, utaka ufurahi ukikutana na yeye falyamal, ama usipofanya utakutana na yeye lakini hutofurahi. Hebu leo kila mmoja akaye ajiulize, madha qaddamta lihayati, umetangulizia nini maisha yako? Sikwambii maisha haya, haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Kuna maisha hutoweza tena kufanya lolote. Wewe umefanya jambo gani? Umetanguliza jambo gani? Fanya ndugu yangu, fanya we mwenyewe ya kufaa wewe mwenyewe. Man amila salihan falinafsi, jema lolote litakufaa wewe. Waman asaa fa alaiha, na baya lolote nene nimemfanyia yeye au umejifanyia wewe, wewe tu umemsababishia mwenzako madhara, lakini madhambi yake ya kurudia wewe. Basi angalau ikiwa huwezi kujinufaisha, usimdhuru mwenzako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.